Wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na maandalizi ya wiki ya wananchi, mambo yako vipi vipi, kuna nini huko, kunani, mbona kama wananchi wameitwa sana, na wengine wakawa na wasiwasi kuhusiana na baadhi ya wachezaji kukosekana. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Sasa bwana mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Dr. Mshindo Msolla, amezungumza jambo, ametoa tamko kuhusiana na siku ya leo, kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika na maandalizi yote kwa ujumla. Je, mambo yamekamilika au mambo yanaenda ndivyo sivyo, au kile ambacho kinazungumzwa huku mtaani kipo vipi vipi au yako vipi vipi? Mengi sana ambayo ameweza kuweza kuyazungumza, nitakuunganisha naye utamsikia kwa masikio yako na kuweza kufahamu. Cha msingi na kikubwa ni kuweza kusogea kwenye sikukuu hizo. Na sikukuu kama kawaida tunafahamu lazima zisindikizwe na chakula. Kuna sikukuu inakuwa bila chakula au kuna sherehe bila chakula? Lazima kuwe na chakula. Chakula ni mchezo dhidi ya Zanaco, watacheza nao kwa ajili ya kutesti mitambo na kuona kama je, wanajeshi wako tayari kwenda vitani, wananchi wako tayari ili kuweza kupambana kwenye ligi kuu au iliko vipi. Ukisha subscribe basi utakuwa kwanza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kama bado hujafanya hivyo, nikuombe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuweza kuendelea kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mkaribishe na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako pia, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Maswali yalikuwa ni mengi na mwenyekiti wa klabu mara chache sana unamuona anazungumza, kwa maana ya Mshindo Msolla kwa upande wa Yanga, mara chache sana anajitokeza mbele na kuweza kuzungumza. Sasa maswali yote ambayo yalikuwa yanaulizwa kabla ya siku yenyewe alizungumza kabla, kwa sababu leo ndo shughuli yenyewe, sherehe zinafanyika kwa siku hii ya leo. Akateta jambo kwamba mambo yalivyokaa kwa namna ambavyo wameweza kuweza kujipanga, mbali na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki, amezungumza pia vitu vingine ambavyo vitafanyika au vitu ambavyo watavifanya kwenye maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mwanzo kipindi cha kama mwezi hivi aliwahi kusikika Hassan Bumbuli akisema kwamba watawaita Simba ili waonyeshe kwamba wanaweza kuwafunga tena. Sasa nafikiri wameamua kuweza kubadilisha na watacheza na Zanaco. Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, huyu hapa.
Huu utaratibu huu ni mwaka wa tatu na baada ya kubuniwa umeonyesha matokeo chanya. Kwa kikubwa ni kwamba sisi ni kuhamasisha tu kama makao makuu kwamba hiyo wiki ya mwananchi lazima nchi nzima tufanye shughuli za kijamii. Na kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tumetoa namba maalum na mtandao maalum kwa ajili ya kutoa matukio. Lengo lilikuwa nini? Ni kwamba ili wewe mtu wa Rukwa ukimwona mtu wa Ukerewe wana shughuli kule na kuhamasisha. Mbona sisi hatuna shughuli? Kwa hiyo hilo ni moja. Kila pili ni kwamba hiki ni kitu ambacho kinaleta umoja, ni kitu ambacho kinasaidia kupata wanachama na wapenzi wengi zaidi, kwa sababu unafanya kazi ya kujitolea, watu wanaona. Kwa mfano, umeenda kutoa damu pale hospitalini, kuna wagonjwa, kuna watoto, mtu yeyote anasema okay, kwani hao walikuja ni nani? Kuja wale ni Yanga, tayari ile inabadilisha. Kikubwa zaidi ni kwamba tunafanya zile shughuli kwa malengo kubwa zaidi, tunapeleka chochote kile kwenye jamii, kwa sababu sisi ni timu ya wananchi na lazima tuende kule tuko faini tukotokea. Kwa wiki hii tu niseme kwa wale ambao wanaweza kafika Dar es Salaam, tunasema nani, mwaka huu kauli mbiu ni sisi tuna watu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutajaza uwanja kama mwaka jana, lakini tunaahidi wanachama ambao watakwenda pale na wapenzi, mwaka huu tutakuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo waje, lakini lengo kubwa, dhana ndio kitu muhimu. Tunataka kupeleka huduma za kijamii, tunataka kupeleka shukurani kwa watu wale ambao tunaishi nao yale maeneo.
Ni Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, kuhusiana na yale ambayo anaenda kuweza kuyafanya au kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika, ukizingatia watu wana hamu ya kuweza kuona wachezaji wapya. Hicho ndio kikubwa zaidi, kwa maana kwenye ule mchezo wa kirafiki wanataka waone kile watakachokifanya mara baada ya sifa nyingi sana ambazo zimeweza kuweza kumiminwa au sifa nyingi sana ambazo zimeweza kuweza kuwaelezea wachezaji hao wapya. Wanafahamu Yanga wamesajili wachezaji Sio chini ya wachezaji 8, sio chini ya wachezaji 9 ambao wameweza kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Lengo au kwa nini wamefanya hivyo ni kuweza kufanya vizuri, wamepania kufanya vizuri katika mashindano yote, kwa maana ya mashindano ya ndani, kwa maana ya ligi kuu, kombe la FA, kombe la Mapinduzi mwakani pia na mashindano mengine kama yataanzishwa, watashiriki. Ndio lengo la wao kuweza kusajili, na lengo la pili ni kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, ambapo Yanga wanashiriki kwa msimu huu, wanaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kimataifa huwezi kwenda goigoi, lazima uwe umejipanga, lazima uwe una maandalizi, lazima uwe umejikoki, kwa sababu kule unaenda kukutana na mabingwa tu, au timu ambazo zipo kule ni timu za mabingwa. Na ukitazama wenzetu kwa maendeleo ya mataifa mbalimbali ya Afrika tu hapa hapa, tukianzia kwa mfano nchi kama Misri, wamewekeza sana kwenye swala zima la michezo. Nchi kama Afrika Kusini wamewekeza sana kwenye swala la michezo. Kwa unakuta klabu ina uwezo wa kusajili mchezaji hata kwa bilioni 1, mchezaji anaweza kusajiliwa kwa bilioni 2. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye hayo mataifa ya wenzetu, ila kwa sisi bado hatujafikia hizo hatua. Sisi bado tunacheza hapo kwenye milioni 200, 300, na siku hizi angalau kidogo hata tumesogea sogea. Zamani ilikuwa ni milioni 12, milioni 13 ndo aina ya wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa, ila sasa hivi pia soko limebadilika, au kuna mabadiliko makubwa sana kwenye soko la dunia, hasa kwenye upande wa kimichezo. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na hayo mashindano mengine ya kimataifa. Unatamani Yanga wafanye nini kwenye msimu mpya ambao bado haujaanza? Unatamani kitu gani kiweze kuweza kufanyika? Kwa sababu kwa misimu kadhaa wameshindwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Je, msimu huu unaivoiona Yanga au unavyoitazama Yanga kwa aina ya wachezaji waliopo, kwa maana waliokuwepo kwenye msimu uliopita, kwenye misimu miwili zaidi, na wachezaji wapya, je, kuna kitu kinaenda kuweza kubadilika au liko vipi vipi? Hili unaweza kuweza kuteta na mimi jambo, unaweza kuweza kuchangia maoni, mawazo yakiwa mengi zaidi ya mtu mmoja, nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi. Joeli Kimpandwa, big up sana kwako. Haya, big up sana kwako bwana Joeli Kimpandwa. Halafu asante na big up kwa Eriki Kaindoa, bwana Eriki Kaindoa, big up sana kwako. Godwin John, hey, haya, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia bwana Godwin John. Na pia big up kwa mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Zaruna Mwanajimba. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuweza kuacha pia maoni yako, na wengine wengi tu nitaendelea kuweza kuwapitia kwenye big up kwenye taarifa zitakazofuata, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.